Kwa majina ni Patrick wa Nairobi. Siku zote mimi nasemanga mtu wa two term, aidha ako Illuminati, amewekwa na mama ama ako Freemason. Sasa mimi nataka kuongelea Ouma. Huyu Ouma, huyu kijana amekufa juzi. Mimi ile kitu nataka kuambia, sijui kwa nini wananchi imefika mahali mnaanza kuogopa ukweli. Kila mtu especially wa Kenya. Mimi naona stories zina circulate online, mumebadilisha conversation. Mumewacha story ya mambo, mumeleta mambo zenye haziko. Ouma is a goon. Mimi mwenyewe venye naongea hivi, mimi ni mwathiriwa wa huyo jamaa. Kuna siku moja, acha niwaambie wa Kenya, nilikuwa napita pale City Hall pale kwa Sakaja. Wale majamaa wanakuanga pale wakichukua ma handout. So agenda yao inakuanga ni moja. Kwa mkutano yako akisikia uko na event, aidha umewaita ama wenyewe wamejileta, ile pesa watademand ndio tawapea. Sasa hao ndio wana decide ile event yako itaendelea ama hiyo event itaisha. Kwa hivyo sasa, even though mimi kwanza, acha niseme hivi, yenyewe ni makosa ule bodyguard kuua ule mtu, sababu kwa sheria ya Kenya hakuna mtu ako na nguvu ya kutoa Mkenya mwingine maisha, lakini pia Ouma is a goon, unaona. So mimi nataka niwaambie hivi vijana, hii serikali inawatumia, sababu sasa nyinyi ndio mnatumika, bado mnatumika kama maguni. Nyinyi ndio bado tena mnatumika, mnauawa after mmetumika. Wakati wa Michuki hiyo vitu tuliona sana ilikuwa na bado nyinyi ndio mnatumika. Leo ile kisanga imetokea pale Pangani, eh? Kisanga ya kuhuzunisha sana. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya wenye mna support hawa maguni, mnasema hawa maguni wanafanya vizuri. Nataka niwaulize aje, kwa mfano sasa rafiki yako, uko na rafiki yako amekuwa kwa ile squad imekuwa pale Pangani, alafu apigwe risasi, bado utakuja kulia ukisema ati wameua comrade, eh? Ati wameua comrade, sijui anasoma UN, anasoma wapi? Na sisi wote tumeona ni maguni. Kwa hivyo hii mambo ya maguni mnakuja mnajiita ninyi ni macomrade, ati sijui unasoma tuku gani yenye unasoma, eh? President wa tuku alijitokeza. Kuna watu tulijitokeza tukaenda paka pale tuku tukajaribu kutafuta, eh? Huyu ni mwanafunzi wa mwaka gani? Hakuna kitu tulipata. Kwa hivyo hii propaganda mnatumika na wanasiasa, na mimi najiulizanga tena ndugu zetu wa kutoka Nyanza, eh? Hii serikali nyinyi mko broad based government, hii serikali siyo yenyu. Please wacheni kifua, kujeni polepole, sababu sasa mkikuja polepole hawa watu wako kwa mission, eh? Unaona Raila Amolo Odinga alienda, eh? So hata wewe comrade ukikuja ukisema ati sijui uko broad based government, utasafirishwa na utaenda na hakuna kitu itafanyika. Hata ule Fikirini, mimi nataka niwaambie hakuna kitu kimefanyika. Sasa hebu niwaulize, mumeona kiongozi wote ODM akiongea? Mumeona Murkomen akiongea kuhusu historia ya Ouma? Mumeona Oburu anaongea? Eh, Oburu mwenyewe hana power. Mumeona anaongea? Ni nani kiongozi yoyote wa ODM mmeona ameongea? Hakuna, sababu hiyo ni vitu wanajua. Ule ni kijana anajulikana kwa vitu zenye anafanya. So mi nataka kuwaambia vijana wenzangu, kama mnataka kwenda kwa ofisi ya serikali, waachaneni kwenda na handout. Mnataka 200, 500, andika proposal. Kama wewe ni carpenter, kama wewe ni mjenzi, andika proposal, pelekea PS ama peleka kwa ofisi ya CS, mwambie sisi ni youth, tunataka utusaidie hivi na hivi, kitu inaonekana. Lakini mambo ya handout mnatumika na wanasiasa kwa sababu ya 500, 200, mtakufa nyinyi wote muishe. Hii mambo ya kulazimisha mnaharibu mikutano za watu ati mmenyimwa pesa, hii kitu itawakula mwisho. So mimi nataka kuambia tafadhali vijana, tafadhali ndugu zetu, 2027 ndio hii inakuja, na mkisipokaa chonjo mtakufa wengi. Na hii mambo ya maguni sikujiita ati sijui ni ma student, imagine mnaharibia ma student jina. Sasa tangu lini huyo Ouma akasoma tuku? Kwani hapa ama alikuwa anasoma online? Nyinyi waandishi wa habari niwaulize. Sasa mimi sijai muona. Mimi nilikuwa namuona pale kwa Sakaja. Eh? Sisi wenyewe kuna siku amenihanda anasema nataka 10,000. Eh? Na mimi pia ni mtu tu najituma na ng'ang'ana. Eh? So hii mambo ikomeshwe. Na wananchi wenye mna support maguni, mimi nataka kuambia siku yenyu pia nyinyi mtakujia. Unaona? Hiyo story yenye Boniface Mwangi in fact yenye anaongea Boniface Mwangi anaongea ukweli. Sababu hata ile siku Boniface Mwangi akiwanjwa akihandwa pale Uhuru Park, I was there. Mimi nilikuwa pale, eh? Na walifuruga sana paka Boniface Mwangi ilibidi atoe pesa ndio hao watu wamwache. Kwa hivyo sasa hii mambo ya goons hii Kenya inafaa tukomeshe, sisi wote tushikane, tukomeshe maguni.
Na guni ni guni, hakuna mambo ati sijui ni nani wala ni nani, hata kama ni mtoto yako. Na wewe kama ni mzazi, kama unajua mtoto wako atauliwa alafu ukuje ulie, ukuje anze kuleta blame game, tafadhali fundisha mtoto wako maadili. Leeni watoto wenyu na maadili. Hii mambo ya nyinyi mnalea watoto vibaya alafu wanakuja wakuuliwa, mnakuja mnaleta lawama. Hii serikali mtamalizwa, mnatumika na mtamalizwa. Na mtaniambia hii 2027 mkisipotumia akili mtamalizwa na mnamalizwa sababu ya shilingi 200. Nataka kuongea jambo lingine. Nimeona mambo mingi sana kuhusu hii chama ya ODM. Nimeona ndugu zetu kutoka Nyanza wanakuja wanajigamba, wanasema Waluhya hata ni kitu kidogo. Watu wa ODM nataka niwaambie, bila sisi Waluhya hakuna ODM. In fact nyinyi watu wa Nyanza, watu ODM, deni yenye sisi Waluhya mko na deni yetu, tukianza kuwadai hata mwezi maliza, mko na deni yetu kubwa sana. Sisi Waluhya tumekuwa tunapea Raila Amolo Odinga kura mingi sana kushinda hata watu wa Nyanza wenyewe. Leo hii sasa mnakuja mnatupangia, mnatuambia ati sisi Waluhya ni kitu kidogo. Mimi nataka niwaambie hivi, nyinyi watu wa Nyanza, shemeji zetu, ndugu zetu, tunashare vitu mingi sana. Nataka niwaambie hivi, chama ya ODM ni chama sisi wote. Hakuna mambo ati sijui na kama Sifuna ametoka ODM haimaanishi mimi nimetoka ODM. Sifuna ako na maamuzi yake. Kwani hii Kenya si kila mtu ako na haki yake ya kuamua penye anataka? Hata kuna mwingine ni Mluya na ako DCP. Malala si ni Mluya, ako DCP. Utamlazimisha akuwe ODM, utamlazimisha akuwe kwa chama ya Weta. So mimi nataka kuambia muache hivi vitisho ya kutishia watu. Wewe Gladys Wanga, Gladys Wanga tafadhali kuja polepole. ODM sio yako. ODM ni ya wananchi. Wananchi wote. Sababu Raila Amolo Odinga alifundisha kama kuna mgawanyiko kwa chama, watu wote wanakalishwa chini, wanaongea, tofauti zinaisha. Lakini wewe sio kukuja kukohoa na fukuza watu waende. Wewe unafikiria Raila Amolo Odinga angekuwa hivyo, hata wewe ungekuwa kwa hiyo chama saa hii. So nataka niwaambie wewe Junet, Junet, imagine wewe ni Msomali. Hata wewe ukiongea saa zingine fikiria tu kidogo Junet ndio ongee. Wewe ni Msomali. Imagine wewe ni Msomali, badala ukuwe MP huku Eastleigh ama Garissa ama Mandera, wewe ni MP huko kwa Wajaluo. Just imagine Junet. Saa zingine sijui kama hao ni maadvisor ndio shida ama PA ndio akwambi. So Junet, hii ukabila mnataka kuleta hii Kenya, sisi tunawakemea katika jina la Yesu, mlegee na mshindwe. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Labda tukimalizia, kabla hujatoka, umeona ndugu yako Sifuna pia anataka kusimama kama rais kwa nchi yetu ya Kenya, ila kuna Waluhya wengine pia ambao wanampinga.
Yes. Yes. Yes.
Sijui labda ungependa kusemaje kwa ndugu Sifuna na Waluhya wenzako?
Oh, okay, so hawa Waluhya najua hiyo ni vitu iko na hata kwa Biblia hiyo sio vitu imeanza saa hii. Na unajua Waluhya mimi nashindwa ni nini natusumbuanga. Sababu hii Kenya ukienda kwa census utapata sisi Waluhya, imagine hata si ndio tuko na population kubwa, lakini hatujai pata kiongozi, hatujai pata rais. So hawa Waluhya wenye wanapinga Sifuna ni hawa wazee wa kitambo, hawa wakina Papa Wetangula. Wetangula alipigwa na bibi yake, hata nyinyi waandishi wa habari mnajua hiyo mambo tulinyamazia. Sasa mtu mwenye alipigwa kwa sisi kwa Kiluhya wanaume, mtu mwenye amepigwa na bibi ifai akuje ongee mbele ya wanaume. Sasa wewe ulipigwa na bibi utaongelesha nini wanaume, utatuambia nini? Kwa hivyo Weta huyo ni mtu alipigwa na bibi, hata hakuna siku anaweza kuwa hata kiongozi kwa hii nchi, hata kwa Waluhya. Unaona, hata saa hii Weta hapo penye yako parliament speaker, akitoka hapa anaenda nyumbani. Unaona? So Weta huyo hata msimuhesabu. Tukienda kwa Mudavadi, juzi kila mtu ameona Mudavadi yeye ndiye alikuwa cameraman wa William Ruto akipiga Mudavadi, akipiga Ruto picha. So nataka niwaambie hivi, tukienda kwa huyu mwingine, huyu hata ndiye hata tumhesabu. So wale ni wazee wenye walipitwa na wakati. Na mimi nataka kuambia hawa wazee, achaneni vijana pia wachukue huu uongozi. Hawa wazee tumewatrust miaka mingi, wametutumia. Sasa tunataka pia tujaribu viongozi wengine wapya. Kwa nini hawa wanasikia vibaya? Hiyo muda yote walikuwa wapi? Mudavadi aliingia kwa serikali akiwa na 24 years. Ni nini ya kufanyia Waluhya hiyo wakati anataka kufanya saa hii? Kwa hiyo Mudavadi, tafadhali kindly keep off. Wacha Sifuna amejitokeza, na Sifuna ndiye anaweza unganisha Waluhya kama Raila Amolo Odinga venye alikuwa anaunganisha Waluhya na Wajaluo. So nataka kukwambia nyinyi viongozi mnapinga uongozi wa Sifuna, tafadhali nyinyi kaende mbali, hata sisi hatuwahitaji. Yes.